Ayuha nnasu ibadallah, siku hii ya Arafa kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yawm Arafa huwa yawm al-itq fayu'tiqu Allahu fihi min an-nar man waqafa bi'Arafa wa man lam yaqif biha. Siku hii ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah anawaacha huru watu na moto, anawaacha huru na moto wale waliosimama katika viwanja vya Arafa na wale ambao hawakusimama katika viwanja vya Arafa, min ahli al-amsari min al-muslimin, katika watu wa miji yote iliyobaki katika Waislamu. Angalia maneno ya Al-Hafidh, angalia maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, alafu angalia utata unaosababishwa na baadhi ya juhali almuslimin ambao mara huja na maneno haya kwamba Arafa ni tarehe, Arafa ni kadha, Arafa ni kadha. Arafa ni kusimama mahujaji katika viunga vya Arafa. Ndio maana akasema haya maneno Al-Hafidh Ibn Rajab kwamba siku ya Arafa ndiyo siku ya kuachwa huru. Allah huacha huru na moto waliosimama kwenye viwanja vya Arafa na ambao hawakusimama katika viwanja vya Arafa, min ahli al-amsari min al-muslimin, katika watu wa miji iliyobaki katika Waislamu. Walidhalika sara al-yawm alladhi yalihi ida, na ndiyo maana imekuwa ile siku inayofuatia siku ya waliosimama mahujaji, ile siku inayofuata siku hii hufuata siku ya Eid. Walidhalika sara al-yawm alladhi yalihi ida, na ndiyo maana ile siku itakayofuata huwa ni siku ya Eid. Siku ya Eid siku gani inayofuata ile siku waliosimama ndugu zetu Arafa? Siku itakayofuata baada ya kisimamo chao kile, siku inayofuata ni siku ya Eid. Na hawa wameungana na ndugu zao waliosimama Arafa, wameungana nao, na Allah anawasameh man shahida almawsima wa man lam yashhadhu, walioshuhudia msimu ule mahujaji, wa man lam yashhadhu, na wale ambao hawakushuhudia ule msimu, lishtirakihim, kwa kule kushirikiana kwao, fil itqi wal maghfira yawm Arafa, kwa kule kushirikiana kwao fil itq, katika kuachwa huru na moto, wal maghfira, na kule kushirikiana nao ndugu zao wa Makka katika misamaha, yauma Arafa, ile siku ya Arafa. Haya ameyasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah.